Changamoto kubwa kwa wananchi hususani wakina mama ni kutembea umbali mrefu kwa ajili ya kufuata matibabu, lakini upanuzi wa zahanati kuwa kituo cha afya unatajwa kuwa mkombozi kwa wakazi wa kata ya Naipanga.
Tunashukuru sana kwa kutuletea mradi huu kwa kituo cha afya. Kwa kweli hatukutegemea na kitu kama hiko, tumesumbuka toka muda mrefu. Akina mama wenzangu, ninaomba, tumepata shida sana, tuwe kipaumbele sana kwa kujitolea kazi kama hizo ili tuepukane na matatizo kama yale.
Kwa kweli tumeupokea kwa furaha kubwa sana, kwa sababu tulikuwa na shida ya kituo cha afya katika kata yetu ya Naipanga na eneo hili kiujumla. Kwa kweli tutafaidika kwa kiasi kikubwa kutokana na kutoka umbali mkubwa kufuata kituo cha afya maeneo mengine. Naamini kwamba kituo kikiwa tayari watu wote watakuwa wanafurahia huduma hii kuipata karibu.
Uamuzi wa kugeuza zahanati kuwa kituo cha afya umefikiwa baada ya kubaini changamoto inayowakabili wananchi, na upanuzi huo unatakiwa kukamilika kwa muda wa miezi 3, huku jamii ikitakiwa kushiriki kikamilifu ili kufanikisha ujenzi huo ambao umekuwa ni hitaji la muda mrefu kwa wakazi wa kata ya Naipanga na maeneo ya jirani.
Huu ni mradi wa wananchi unaojengwa kwa force account. Unatakiwa uwe ni mradi shirikishi kati ya serikali pamoja na wananchi wenye mradi. Lazima kila mmoja atimize majukumu yake. Watu wajitokeze, mradi huu ukamilike, na sio kukamilika tu, mradi ukamilike kwa wakati.
Miongoni mwa faida za kukamilika kwa mradi huo ni uwepo wa wodi ya wazazi na upasuaji.
Kupunguza vifo vya kina mama wajawazito na watoto vinavyosababishwa na matatizo ya uzazi.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.